Lazima uwe na uhakika wa kupiga miguu yote miwili.
Kupiga miguu miwili?
Yes, lazima uwe na uwezo huo. Tofauti na hivyo, kwangu mimi inashindikana, haiwezekani.
Ndo kufanya nini? Mbona mi siwaeleweni?
Maana kupiga miguu yote miwili ni kushare kote kote.
He, kwa nini iwe hivyo? Ah ah, mi siwezi bwana.
Sawa, kama hauwezi basi ghairisha tu na hilo jambo liishe. Unaweza kutafuta pesa sehemu yoyote unayojua wewe, kama imeshindikana. Sio lazima sana. Wenye mahitaji na hicho kitu wanajitoa mwanga na wanatekeleza hilo jambo, na mwisho wa siku kila kitu kinaenda sawa. Sasa kwa nini wewe ujione kwamba hauwezi wakati mimi naamini wewe ni mtoto wa mjini? Unashindwaje?
Ila kaka, si unisaidie tu jamani, mimi huo mchezo sijawahi kufanya. Kama ingekuwa sehemu ya kawaida tu ambayo nimeizoea hapo sawa, ila huko kwingine mimi naogopa.
Ngoja nikwambie, kila kitu kilicho kwenye mwili wako kinahitaji kutumika. Hey, alafu siku hizi kuna vilainishi, kuna vitu ambavyo vinarahisisha. Na unakuwa na wasiwasi gani wakati hilo jambo linafanywa kwa kubembelezana, wala sio ugomvi? Shida nini sasa? Mimi nitafurahi sana kama nitakuwa mtu wa kwanza kwako, na huenda dau likaongezeka baada ya mimi kuanza na wewe. Sio kila kitu watu wameanza afu mimi ndo niwe wa pili, wa tatu, wa nne au wa 40. Haiwezekani bwana. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana kama nitakuwa wa kwanza kwako, na usiwe na wasiwasi, kuna vilainishi vingi sana ambavyo vinaweza kurahisisha hicho kitu. Hutaona maumivu, mimi nitakubembeleza.
Sawa, nimekubali, ila.